Talabayando rokorima riparapakorima reketeribos rokosikandoriantalama rakandoribasainalama rakandorokorama zitalebakuziantalamani rakosiantalama rebrontalabasainama.
Zinterikanta. Ziparando zinterikanta pose. Jobaranto serbosi. Rendo zinterikanta posete. Rando zinterikanta posete.
Tunafanya wanafunzi wengi kila mahali. Rabosata rebronta zibrontuzi rabakoriaman rikandorokoriaman rakanderebasaina rekaturabasatalaman.
Ranto sinteribose.
Watu wenye utayari wa kuhubiri ujumbe kila mahali walipo.
Rebo zirikanta posete.
Rabosata rebokoraman rebosiantalaman raboseterebakoraman rakandorokoraman rebrontalabasainaman erabatorabasatalaman.
Jebaranta zikanta posete. Jezerebo zikanta posete. Rando zirikanta posete. Jerabo zinteribose. Zaporento sinteribo. Rando zinterikanta posete.
Mahitaji yote kwa ajili ya kuhubiri ujumbe huu yamefikiwa katika jina la Yesu.
Jerebo zinterikanta posete. Rendo zinterikanta posete.
Garabasatalaman rakandorokoraman likandorokoriantarabasainaman lebrontalamai likandorokoribasainalabandorokoriantalabayane karabasatalaman rikandorokoriantalaman rapasata repakoraman.
Zaporebo zinterikanta. Rando zinteribosete. Jeserebo zikanta posete. Zoparabo zinterikanta posete. Zaporindo zinterikanta. Jeserebo zinterebo. Jopo serebosi.
Macho yote yanatiwa nuru tutakapojua Bwana.
Rendo zinterikanta. Rando zereketerebosi.
Rapasatalamani, tunajua tumaini la mwisho wetu.
Jeserebo zinterikanta.
Rebronta zibronta libasaina lamandorokoraman rekatoribasatalamani likandorokoriantalamani rakatarabasatamandorokoraman likandoriantalamani raboseketorabasanalamandorokoraman.
Rando sekantara posete. Jeserebo zinterikanta. Zoparabo serebos. Joparanto sikantara Zaporento sinterikanta. Zaporento sinterikanta. Zerebo zirikata.
Tunatambua kazi ya msalaba. Rapasatalamani rekete zibronta labasainama rapasatalamani rikandorokoraman rokosikanderebranta ezatalama karabashatalama karabashatalama rekandorabasenderabakurema rebronta labasainama rakandorokoriamantalabos.
Jorebo zinterebo Zoparanto sinterebo. Zaporenta sikanta. Jerebo zinterikanta pose. Rendo zinterikanta. Ziparanta sikanta pose.
Madini umeondoka kwetu katika jina la Yesu.
Jepositerikanta pose.
Repasata repasata repasata, utaji umeondoka katika jina la Yesu.
Rendo zinterebo sete. Randa tapositerebo.
Rebrontalamani rikandorokoraman rokosika nesatalamani karabasatalamani rokosikanderiantalamani katika jina la Yesu.
Jezerebo ziparikanta. Rando sekanterebo. Rando zinterikanta posete. Jezerebo zinterebo. Rando sikanta pose.
Walio wagonjwa wamepokea uzima katika jina la Yesu.
Jepositerikanta. Zaporanta sikanta pose.
Rapasatalamani rikanderiantalamani rakosikandorokoraman rokosikanderiantalamani rabosiantalabayani rapakoraman.
Jeparanto sikanta pose. Zoparapo sikanta pose. Jeborento sitrebo sete. Tasenterebos.
Utendaji kazi wa giza umekoma katika jina la Yesu.
Jebaranto sikanta pose. Zokanta posete.
Rapasata, influence ya giza imeondoka katika jina la Yesu.
Renda zinterebo sikanterebo. Rendo sikanterebo.
Rebrontalamani rebrontalabasaina rikandorokorama rakanderiabariantalabasatalamani rekatura baseketura pakuzi antalabakorama rebrontalabasainama zitarapakoramantarabos
Jobaranta senterebo. Rendo zinterikanta. Jobaranto sikanterebos. Jerebo zirbo. Rando zinganda sete. Zaporento zinterikanta. Jebo zinterikanta posete.
arabashatalama rekosikandorokorama. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe Bwana.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe unaweza,
Unaweza,
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Shangilie Bwana wakati pastor anakuja kwa ajili ya neno.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to God. Msalimie jirani yako, mjulie hali. Naona Epafra hatukuwa naye kama wiki moja iliyopita, tulikumisi sana. Tumefurahi kuwa na wewe na naamini umekuwa na likizo njema. Ulipumzika hata kuomba. Kwa mapumzikoni. Naamini umekuwa na mapumziko mema. Amen. Umerudi sasa ni kazi. Haleluya. Shangilieni Mungu kwa ajili ya Epafra. Hawamkumisi. Hamkumkumbuka. Tulikukumbuka sana, karibu sana. Na ma princess naye apigiwe makofi. Princess naye tulikukumbuka. Leo tulikukumbuka. Pamoja na kwamba upo lakini tulikumisi. Amen. Haleluya.
Amen.
Basi tuendelee na somo letu la wanafunzi ambao ni sehemu ya pili ya mafunzo ya msingi ya wanafunzi, sehemu ya pili, ambapo tumekuwa tunaangalia mambo ya msingi ambayo mwanafunzi wa Yesu Kristo anapaswa kuyajua. Mambo ya msingi na ya muhimu ambayo mwanafunzi wa Yesu Kristo imempasa kuyajua. Haleluya. Imempasa kuyajua. Chukua muda wako, share hii broadcast. Tuko live kupitia Facebook kwenye akaunti ya Grace and Truth International Church. Share. Share. My princess, mbona hujaniomba urafiki Facebook? Nimekubalia. Sijaona.
Nitaomba.
Na basi omba urafiki, maana haiwezekani nisiwe najua washirika wangu ambao huko Facebook wanaendeleaje. Na niombe urafiki. Niombe urafiki. Naamini utakuwa unatumia jina lako hilo. Hapo muda unakuta mtu anakuomba urafiki, kumbe ni nani, ni mshirika, ila jina analolitumia kule unakuta ni jina geni. Kama Jason. Jason ni Facebook anatumia jina gani? Nini? Mpaka mke wake jina lake anaona ni ngumu kulitamka, ndio tamka kule natumika kule. Kwa bila kuona sura unashindwa kuna nini? Unashindwa kutambua huyo ni mshirika wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi tumesha share hiyo. Tumesha share hiyo. Tunaweza kutazama kuhusu uhalisia wa ukombozi wetu. Uhalisia wa ukombozi wetu. Naomba nisaidie tena hiyo kamera irudi nyuma. Niwe karibu na wapendwa wangu hapa. Nataka niwasogelee. Uhalisia wa ukombozi wetu. Uhalisia wa ukombozi wetu hapo inatosha. Okay. Naniona vizuri hapo. Glory to God. Naonekana vizuri hapo? Sogea kidogo. Hapo hapo tu inatosha. Hapo natosha. Mnaipata vizuri. Uhalisia wa ukombozi wetu. Tuendelea na hicho na sehemu yetu ya pili. Tulitazama uhalisia wa neno, lakini leo tunataka tutazame uhalisia wa ukombozi wetu. Tutafsiri maana ya neno ukombozi kwamba ukombozi ni gharama iliyolipwa, price, the price paid. Ukombozi ni gharama iliyolipwa. Ukombozi ni gharama iliyolipwa. Tutazama maana ya neno ukombozi kwamba ukombozi ni gharama iliyolipwa.
Ambalo neno la Kiyunani lutron lenye maana ya bei au gharama. Na tukaona kwamba thamani ya muamini ni Yesu Kristo. Thamani ya muamini ni Yesu Kristo. Haleluya. Thamani ya muamini ni Yesu Kristo. Gharama ya ukombozi wetu ni Yesu Kristo. Gharama ya ukombozi wetu, maana yake ukombozi wetu ni Yesu Kristo. Hiyo maiki niletee hapa. Yeah. Naweka hapo hapo, sijali. Gharama ya ukombozi wetu ni Yesu Kristo. Na tukaona kwamba pia tulitazama kwamba wokovu unategemea kweli tatu. Wokovu unategemea kweli hizi tatu. Kweli ya kwanza ni kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu. Kweli ya pili ni kuzikwa kwake. Wokovu unategemea kweli hizi tatu: kifo cha Yesu, kuzikwa kwake, lakini pia na kufufuka kwa mwili wa Yesu na hatimaye kupaa kwake. Kweli ya tatu, kweli ya pili ni kuzikwa kwake. Kweli ya tatu ni kufufuka kwa mwili wa Yesu na hatimaye kupaa kwake. Wokovu unategemea kweli hizo tatu. Ukitaka kufahamu wokovu ni lazima uzifahamu hizo kweli tatu, na wokovu umejengwa hapo, hizo siku tatu. Siku tatu za Yesu Kristo kuwa kaburini na kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Kwa hiyo tunaona kwamba ufufuo wa Yesu ni uthibitisho kwamba gharama ililipwa kwa ajili ya dhambi. Ufufuo wa Yesu ni uthibitisho kwamba gharama ililipwa kwa ajili ya dhambi. Ufufuo wa Yesu unathibitisha kazi ya ukombozi. Ufufuo wa Yesu unathibitisha kazi ya ukombozi. Unaweka muhuri wa mwisho katika kazi ya ukombozi na unampa muamini uhakika wa wokovu wake kwamba ni wa milele. Ufufuo wa Yesu unampa muamini uhakika wa ukombozi wake kwamba ni wa milele. Ufufuo wa Yesu, kwamba the fact kwamba Yesu alifufuka inampa muamini kuwa na uhakika kwamba wokovu wake ni wa milele. Wokovu wake ni wa milele kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Angalia Waebrania 5:9. Tende hapo Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 9. Waebrania sura ya 5 mstari wa 9. Ufufuo wa Yesu unaweka muhuri wa mwisho katika kazi ya ukombozi na unampa muamini uhakika wa wokovu wake kwamba ni wa milele. Waebrania sura ya 5 mstari wa 9. Yes, we go. Twende hapo.
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Hapo hapo. Akawa sababu ya wokovu wa milele. Yesu Kristo ni sababu ya wokovu wa milele. Yesu Kristo hajatoa wokovu wa siku moja au wokovu ambao unaisha muda. Wokovu tulionao hauishi muda. Wokovu tulionao ni wa milele. Na mtu yote anayemwamini Yesu ni lazima atambue kweli kwamba wokovu tulionao ni wa milele. Ukombozi tulionao ni wa milele. Wokovu tulionao ni wa milele. Hauji na kuondoka. Hauji na kuondoka. Hauji na kuondoka. Kwa lazima utambue kwamba wokovu ni wa milele na Kristo ndiye anayeutunza. Kristo ametupa wokovu wa milele, lakini pia yeye ndiye anayetunza wokovu. Andika kichwa kikubwa, ukombozi wa milele. Kichwa kikubwa, ukombozi wa milele. Ukombozi wa milele. Tutafungua Waebrania sura ya 7 mstari wa 22 mpaka wa 25. Ukombozi wa milele. Fungua. Epafa, fungua Waebrania 7:22 mpaka 25. Waebrania 7:22 mpaka 25. Twende.
Anasema, Kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa njia wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Anasema aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Lakini pia mstari wa 22 anasema Yesu Kristo ni mdhamini wa agano lililo bora. Agano lililo bora. Short of a better covenant. A short of a better covenant. Yesu Kristo ni mdhamini wa agano lililo bora. Ubora wa agano jipya ni nini? Ubora wa agano jipya ni upi? Umilele wake. Haleluya. Agano jipya ni bora kwa sababu ni la milele, halina kikomo. Ubora wa agano jipya ni kwa sababu ya sadaka iliyotolewa ambayo ni ya milele. Huo ndio ubora wake. Kwa hiyo unapofananisha agano la kale na agano jipya, ubora wa agano jipya ni ule umilele wake. Ule umilele wake. Umilele wake. Na anasema aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Kuwaokoa kabisa. Tafsiri ya Kiingereza imetumia neno uttermost. Anasema he is able to save to the uttermost. Kabisa. Aweza kuwaokoa kabisa wamjiao Mungu kwa yeye. Wokovu uko katika Yesu, sio katika mtu mwingine yeyote. Hili lazima ulitambue kama mwamini kwamba wokovu upo katika Yesu peke yake. Yeye ndio anaweza kuwaokoa wamjiao Mungu kwa yeye. Anasema anawaokoa kabisa. Na hii neno kabisa ina maana Yesu anaokoa milele kwa sababu amefufuka na yupo hai hata leo. Anasema he is able to save to the uttermost. Hii uttermost kabisa maana yake ni milele. Aweza kuokoa milele. Haya ni mafundisho ya msingi kabisa. Kizungumza kuhusu mafundisho ya kuukulia wokovu. Ndio mafundisho ya kuukulia wokovu. Kila mwamini lazima atambue alichokipokea ni cha milele. Lazima utambue. Kwa sababu usipotambua hilo, kesho hatutakuona kanisani kwa sababu umetenda dhambi. Tutakuona kanisani kwa sababu umetenda dhambi. Usipotambua hilo, kwa sababu unahisi kwamba sasa nimetoka kwenye kundi. Mchungaji, naomba mnirudishe kundini tukuimbie wimbo narudi. Narudi, narudi kutoka mbali. Wapi? Huko mbali wapi ulikokuwa? Leo namwambia Mungu narudi. Lakini mtu aliyemwamini Kristo yupo ndani ya Kristo muda wote. Anapotenda dhambi, anapokuwa hajatenda dhambi, yupo ndani ya Kristo. Hakuna kurudi. Unarudi kutoka wapi? Labda mtu mwenyewe ambaye hajaamini hataki kuimba narudi, kwa sababu hakuwepo. Anayerudi si mtu ambaye alikuwepo. Yeah, wewe usimwambie Yesu narudi. Unarudi ulienda wapi? Hata mtu ambaye hajamwamini Kristo hapaswi kuimba huo wimbo. Anapaswa aamini kwamba nimekombolewa, apokee msamaha wa dhambi. Sio aseme narudi. Unarudi toka wapi? Kwani uliondoka? Hukuondoka. Upo ndani ya Kristo, kwa sababu wokovu wa Kristo ni wa milele. Waraka wa kwanza Yohana 2:1 mpaka 2. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mpaka 2, mstari wa kwanza na wa pili. Mchungaji mke wangu asome. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mpaka 2. Twende hapo. Umefika?
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Mpe mic.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na pili unasema kwamba watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Rudia tena. Rudia tena.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Mbona kama hiyo sentensi nataka usome huo mstari. Mwokozi, mwombezi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yes.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Amen. Anasema muhimu sana. Nataka ya mambo mweneo makini, kwa sababu siku moja hapa nitawaambia mtu afundishe uhalisia wa ukombozi wetu. Kwa hiyo you have to be very very keen kwenye hiki ninachokizungumza, mwe makini. Anasema waraka wa kwanza Yohana 2:1 mpaka 2. Yohana nani anaitwa nani? Epafra, msaidie mama Apostle kupata waraka wa kwanza Yohana inapatikana wapi? Waraka wa kwanza Yohana. Maana nisema wote hapa Biblia tuwe na nani na Biblia hard copy tuzoee. Soft copy na nani? Inafanya mwe wageni na Biblia za makaratasi. Waraka wa kwanza Yohana 1. Waraka wa kwanza Yohana 2:1 na 2. Si anasema watoto wangu wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi ni lazima atambue nini? Nataka mnisomee hapa. Anasema lazima atambue nini?
Tunaye mwombezi
Tunaye mwombezi kwa Baba.
Baba.
Hasemi kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia kwamba msitende dhambi. Mtu akitenda dhambi amekatiliwa mbali na uwepo wa Mungu. Mtu akitenda dhambi amechukiwa na Baba. Mtu akitenda dhambi asije kanisani. Au mtu akitenda dhambi afanye malipizi. Afanye malipizi. Asome kitabu cha Luka chote. No. Mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Anasema ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, sio dhambi zetu tu, na dhambi za ulimwengu wote. Mtu akitenda dhambi amtazame Yesu, uhakika wa ukombozi wetu. Waamini wanapaswa wayajue haya. Waamini wanapaswa wayajue haya. Mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki. Yeye ni mwombezi. Neno mwombezi ametumia neno wakili, advocate. We have an advocate. Advocate. Tunaye mtetezi kwa Baba. Tunaye anayetusimamia mbele za Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Tunaye mwombezi. Mwombezi haina maana kwamba Yesu anatuombea msamaha kwa Baba. No. Yesu ni wakili wetu. Yesu ni mtetezi wetu. Tunapomtazama Yesu kama mtetezi wetu, kama wakili wetu, tunaitazama kazi yake. Sio Yesu katika utu wake. Tunatazama kazi aliyoifanya Yesu. Ndio wakili wetu, ndio that is our advocacy. Kuna wale watu naonaga wakiwa wakikomenti wanasema wakili wangu yupo nje ya nchi. Kwamba hana msaada. Kwamba hana msaada, kwamba sikomenti chochote.
Kristo sio wakili aliyesapu au aliye disco. Yesu Kristo sio wakili ambaye yuko nje ya nchi kama anashindwa kukutetea. Yesu Kristo ni wakili aliyepo muda wote kwa ajili ya kukutetea. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana katika Agano la Kale wale watu walikuwa wakitoa mnyama warudi nyumbani kwa amani, kwamba dhambi zetu zimebebwa katika huyu mnyama. Hallelujah. Tunaye kuhani ambaye ni Yesu Kristo. Aliingia patakatifu patakatifu mara moja peke yake afanye upatanisho wa dhambi zetu. Tumepatana na Mungu milele yote. Ndio maana anasema mtu akitenda dhambi sio aombe toba. No, ajue kwamba tunaye mwombezi. Mtu akitenda dhambi sio kwamba atoe sadaka ya utakaso, ajue kwamba tunaye mtetezi, anaye wakili. Anaye wakili. Sawa, wakili wangu atalishughulikia hilo. Huo ndio ujasiri wa amini tunapaswa tuwe nao. Sio unalia, unaomboleza kwa sababu umetenda dhambi. Wakili wangu atalishughulikia hilo. Atalishughulikia hilo. Glory to God. Kwa hiyo hatutahukumiwa kwa ajili ya dhambi wala hatuhukumiwi tena. Hatutahukumiwa kwa ajili ya dhambi wala hatuhukumiwi tena. Kwa nini? Mwombezi wetu, wakili wetu anadumu akituombea, anadumu akitupatanisha. Uwepo wake ndio upatanisho wetu. Nani jana usiku hatujaongea kabisa. No, njoo fundishe, wakili wako ataishughulikia hilo. Wewe mume wako au mke wako hamjaongea mpaka jana usiku. Kwa hiyo tulikwambia bwana, tuongozee maombi. Mtumishi, mimi nina dhambi. Naongozaje maombi? Ongoza maombi, wakili wako atalishughulikia hilo. Haleluya. Huo ndio ujasiri. Warumi 8:1.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeiacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hapo hapo. Mstari wa kwanza anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo
Yesu.
Haleluya. Hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu. Sasa basi tuombe toba kwa ajili ya mazingira. Hakuna hukumu ya adhabu. Unaomba toba kwa ajili ya mazingira, kwa ajili ya hewa. Ndio sasa tuombe toba kwa ajili ya mbweni sasa. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Somo hii mistari inafuta somo la toba lote, inaiteketeza. Inateketeza somo lote la toba. Toba. Tuombe toba. Tuombe rehema. Rehema zipi? Mtu alikwambia basi tuombe rehema, mwambie wakili wangu atalishughulikia hilo. In the matter of fact ameshalishughulikia. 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 Hakuna kumbukumbu ya dhambi katika wokovu. Mungu hatazami dhambi kwa mwamini. Hakuna kumbukumbu ya dhambi katika wokovu. Fungua Waebrania 8:8 mpaka 12 mpaka 12. Waebrania sura 8 mstari wa 8 mpaka 12. Hakuna kumbukumbu ya dhambi katika wokovu. Uhalisia wa ukombozi wetu. Hakuna kumbukumbu ya dhambi. Waebrania 8:8 mpaka 12.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Waebrania 8:8 mpaka 12. Hebrews 8:8 to 12. Kuna kumbukumbu ya dhambi katika wokovu. Mungu hatazami dhambi kwa mwamini. Hatazami dhambi kwa mwamini. Nataka ili wajue ukiwa kama mshirika wa mahali hapa, mojawapo ya mambo muhimu na pastor yajue ni kwamba Mungu hatazami dhambi zako. Kabisa, asitazami.
Hana habari nazo. Ni wewe ukishaona umejenga habit ya kutenda dhambi, it's up to you kugeuka kwamba Bwana, ngoja mimi niende tu vile kama impendezavyo Baba. Lakini Baba hashughuliki nazo. We go. Twende hapo Waebrania 8.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Taratibu. Taratibu, neno kwa neno tunaenda.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Ndio. Ndio.
Halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao
Maanake agano lile aliloagana baba zao ni agano la kale. Ndio, agano la Musa. We go. Twende. Halitakuwa kama lile.
katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Ndio.
Mstari wa 10 asema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile,
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile.
asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Ndio.
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Yes. Yes.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao, na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Bahati mbaya Biblia, makosa nimekuazima Biblia. Lakini hiyo Biblia ingekuwa ya kwako mwenyewe ungepigia mstari hilo neno. Kwa sababu nitawasamehe dhambi zao na nini?
Sitazikumbuka tena.
Tena. Nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka. Anapozungumza kuhusu kukumbuka ni kuconsider. Kuconsider haina maana kwamba Mungu atapoteza kumbukumbu. Sitajali. Sitajali kuhusu dhambi zao. Kwa nini? Kwa sababu agano jipya, adhabu ya dhambi imebebwa katika Yesu Kristo. Ndio maana Yohana akasema, watoto wangu wadogo. Watu wanasubiri barua ya kutoka kwa Yohana mchungaji wao kwamba itakuwa ni barua ya kukemea. Anawaambia watoto wangu wadogo, ninawaandikia kwamba msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi. Tunaye mwombezi. Tunaye mwombezi. What a word. Neno zuri. Imagine mzazi anamwambia mtoto wake kwamba mwanangu, ninakupa maagizo haya ili kwamba usivunje hivyo vyombo. Mtoto anasubiri kwamba lakini ukivunja na wewe uvunjike. Lakini hapa anasema no, lakini mwanangu ukivunja kuna vyombo vingine vipya kabatini, usijali vitumie. Mungu ni wa ajabu. This is God. This is God. Mungu sio mwanadamu. Ndio maana I wonder wale watu wanataka kumfananisha Mungu na mwanadamu. Kwa sababu unapotegemea Mungu akupe angalizo la kukuvunja vunja, Mungu anakuambia no. Ukitenda dhambi, nimeshatoa provision ya dhambi. Yesu Kristo alisamehe dhambi zote zilizopo, zilizopita na zitakazokuja. Unafahamu utatenda dhambi gani mwaka 2030? Mimi sijui. Sifahamu nitatenda dhambi gani 2030, lakini nimeshasamehewa kabla sijafika. Yesu amedili na dhambi zote zilizopita, zilizopo na zitakazokuja. Watoto wangu wadogo, ninawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Tunaye mwombezi kwa Baba. Tunaye mwombezi kwa Baba.
Imagine watoto tungekuwa tunawaambia hivi, vyombo vitaisha, sio? Wanavunja chombo cha kwanza, pia vipo vyombo vingine mwanangu. Baadaye wanaacha, wanaona tu mchezo huu. Inabidi tuwe makini tu sisi wenyewe. Yaani kwa sababu baadaye kila wakivunja unatoa provision. Kama vipo vyombo vipya. Umevunja chombo kipya. Inapomwambia yaani ukivunja na uvunjike. Kesho anavunja kingine. Kesho anavunja kingine. Lakini Mungu ametoa provision ya makosa. Provision ya dhambi. Kaleta msamaha wa dhambi wa milele. Hallelujah. Soma tena mstari wa mwisho. Soma makosa. 12.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazijali, sitazikumbuka tena. Mungu hakumbuki dhambi. Ni ujinga tu unaofanya watu wamuombe Mungu asikumbuke dhambi zao. Sababu dhambi yangu usikumbuke. Hii usikumbuke, unaikumbuka mwenyewe. Ile dhambi anayekumbuka ni wewe, sio Mungu. Sasa hii dhambi, Bwana ameniambia hii dhambi hujaiombea toba vizuri. Sio Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Kuna ndugu mmoja alimchiti mke wake. Baada ya hapo akasema nikaomba rehema. Nilivyoomba rehema nimemaliza, nikaona Roho Mtakatifu ananisemesha, ananiambia hii dhambi hujaitubia vizuri. Ili uitubie vizuri lazima ukamwambie mkeo. Hiyo inakuwa Roho Mtakatifu. Kafika kwa mkeo ndo matatizo. Baada ya kusema ugomvi ugomvi. Sasa bora nisingesema. Sasa huu ushauri wa Roho Mtakatifu umeleta ugomvi tena. Sasa basi mama fulani, mimi nimekwambia nilikuwa namtii Mungu tu. Kama hujanielewa basi. Ila mimi nilikuwa namtii Mungu maana alisema toba yako haijakamilika mpaka nikwambie. No, it's not God. It's not God. Mungu wako, Mungu hahitaji kwanza umuombe msamaha yeye, lakini vile vile hahitaji eti ukaseme kwa mkeo kwamba nilikuchiti mke wangu. Baada hapo mke wako sasa analipokeaje? Baada hapo Bwana sema naye mwenyewe. Hebu utulize moyo wa mke wangu. Utulie vipi? Unatuliaje? Unatuliaje? Hauwezi kutulia. Kwa sababu kwanza hiyo sio counsel ya Mungu. Haukuwa ushauri wa Mungu. Ni wewe mwenyewe ukasema Bwana, mke wangu kwa hekima yangu nimekuja mbele zako. Naomba unisamehe. Usimsingizie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alisema hii toba haikamiliki mpaka nimwambie mke wangu. Dhambi zao sitazikumbuka tena. Sitazikumbuka tena. Utasema Mungu amekuwa akinikumbusha dhambi yangu. Mungu hakukumbushi dhambi. Wewe ndio unayekumbuka dhambi. Wewe ndio unayekumbuka dhambi. Waebrania 10:11. Hebu twende tusome Waebrania 10:11. 17. Waebrania 10:17. Waebrania 10:17. De Jesus. Waebrania 10:17. Waebrania 10:17. Soma. Umefika au bado? Haijafunguka. Epafra anakupa hapo. Waebrania 10:17.
Waebrania 10:17. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Dhambi zao na uovu wao sitokumbuka tena kabisa. Kwa hiyo katika kuzaliwa upya, new birth, tuna zawadi, kipawa cha kutokuhukumiwa, the gift of no condemnation. In the new birth we have the gift of no condemnation. Tunayo zawadi, tunacho kipawa cha kutokuhukumiwa. Katika kuzaliwa upya tuna zawadi ya kutokuhukumiwa, the gift of no condemnation. Kila alichokifanya Kristo alifanya katika umilele wote, Na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Amefanya katika umilele wote na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Endelea Waebrania 10, soma 12 mpaka 14.
Waebrania 12.
10, 12 mpaka 14.
Waebrania 10:12, 14. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Tayari 14. Kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Wanaotakaswa ni watu gani? Waamini. Amewakamilisha hata milele. Hiyo mistari inayofanya tutembee kifua mbele. Hufahamu juu ya ukombozi wetu. Kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Hiyo ndio mistari unaipigia mstari katika Biblia yako, unaiwekea alama kwenye Biblia yako. Amewakamilisha milele hao wanaotakaswa, milele yote, sio siku mbili, sio siku moja, milele. Kwa hiyo kile alichofanya Yesu au kile alichofanya Kristo alifanya katika umilele wote, na ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Amewakamilisha, nimekamilishwa. Ndio maana kwa ujasiri tunavyoomba tunasema, Baba, asante kwa sababu umetusamehe milele. Asante kwa sababu hukumbuki uovu wetu. Asante kwa sababu dhambi zetu hazipo mbele yako. Tunashukuru kwa ajili ya sadaka ya ukombozi. Hayo ndio maombi yetu. Sio omba toba. Omba toba, hiyo toba bado haijakolea. Omba toba. Baada ya sababu Bwana ananiambia, yule sio Bwana. Bwana ananiambia kuna mtu mmoja hapa hajaomba toba vizuri. Na obvious hakuna anaweza kuomba toba vizuri. Hayupo. Hakuna anaweza kuomba toba vizuri. Ni hasa usimfiche Bwana. Mwambie dhambi zako zote. Hata ile dhambi ya siri. Dhambi ipi ya siri mbele za Mungu? Ipi ambayo unaweza kumficha Mungu? Hamna dhambi unaweza kumficha Mungu. Ndio mwimbaji wa Zaburi anasema katika Zaburi ya 139, niende wapi nijifiche na uso wako? Mungu yupo kila mahali. Anatazama na kuona kila mahali. Kwa hiyo tukasema usimfiche. Ingesema mambo yako hayaendi kwa sababu Bwana umemficha dhambi Bwana. Umemficha dhambi Bwana, iseme. Dhambi gani? Unaweza kumficha mchungaji wako dhambi. Sio Mungu, unamficha Mungu. Unaweza kumficha vipi Mungu? Ambaye kabla wazo alijaja kwenye kichwa chako alilijua. Sasa unamficha vipi Mungu? Haleluya. Tumesamehewa milele. Tumekamilishwa milele. Tumekamilishwa milele. Waebrania 13:5. Apostle go. Twende hapo. Waebrania 13:5.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Sitakupungukia
Kabisa, wala sitakuacha kabisa.
I will never leave you, nor forsake you. Sitakuacha kabisa. I will never. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anatumia never. Maana kwa tafsiri ya Kiswahili kusema kabisa maana yake nitakuacha kidogo.
Sitakuacha kabisa, nitakuacha acha. Sasa soma tena mstari, unasema sitakuacha kabisa. Kwa Mungu atakuacha kidogo. Tafsiri nyingine inasema I will never. Kamwe sitakuacha. Hiyo ni commitment. Inaonyesha kujitoa kwa Mungu. Angalia Waebrania 12:22 mpaka 23. Waebrania 12:22 mpaka 23. Endelea.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu yake ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Angalieni msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Soma mstari wa 23.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Hapo hapo. Roho za watu wenye haki walio nini kimetukamilisha? Wokovu wa Yesu Kristo. Kazi ya msalaba imetukamilisha. Haijafanyika nusu nusu. Angalia Waebrania 9:11 na 12. Waebrania 9:11 na 12. Umefika? Soma.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu patakatifu, akiisha kuupata ukombozi wa milele.
Alipata ukombozi sio wa siku mbili, sio wa siku tatu, akisha kupata ukombozi wa milele. Na huo ukombozi wa milele ndio tuliopokea. Ndio tuliopokea. Ukombozi unaelezwa kuwa ni wa milele. Alilipa gharama mara moja na ya milele. Soma mstari wa 15. Mstari wa 15.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti yake ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa yes. Huo ndio ubora wa agano jipya, umilele wake. Milele wake. Milele ni kinyume cha ya muda. Ya muda. Ya muda fulani. Expiry date, miaka miwili. Ninawakaribisha wale ambao wanataka kufanya upya agano lao na Bwana. Wanataka kufanya upya agano lao na Bwana. Inawezekana mpendo ulirudi nyuma wakati fulani. Njoo kutengeneza na Bwana. Kama wokovu wako unahitaji kutengeneza na Bwana, unahitaji kwenda service, huo sio wokovu wa Kristo. Yeah. Wokovu wa Kristo hauhitaji kuwekwa service. Maana sio kama gari au pikipiki, kwa sababu baada ya wiki mbili lazima tukamwage oil. Unamwaga oil ya wokovu. Sasa tutengeneze na Bwana. Unatengeneza nini na Bwana? Kwanza unacho cha kutengeneza na Bwana? Huna cha kutengeneza na Bwana kwa sababu Hauna chochote kinacho, huna mahitaji. Yaani huna chochote unachoweza kutoa ili kutimiza mahitaji ya kutengeneza na Bwana. Kutengeneza na Bwana ni kazi. Siku tunaamka usiku sasa Bwana mimi nataka kutengeneza na wewe. Ninataka kutengeneza na Mungu. Baba, lakini sasa nitengeneze na Mungu. Unatengeneza nini na Mungu? Tengeneza nini? Una kitu? Kwanza hicho ni kiburi. Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakitoa sasa utengeneze na Mungu. Hicho ni kiburi. Katengeneze na wanadamu. Wanadamu ndio unaweza kutengeneza nao ndugu zako. Lakini kutengeneza na Mungu, unatengeneza nini na Mungu? Mchungaji wenu anaruhusu dhambi. Alafu anatenda dhambi. Wao waliwaruhusu nani kutenda dhambi? Mara sisi tunaruhusu waumini wetu hapa, jamani katendeni dhambi. Yeye yule anatenda dhambi, nani kamruhusu? Alalamika mchungaji wenu yule mchungaji anakazia sana kutenda dhambi. Sawa. Wewe uko unatenda dhambi, nani aliyekufundisha? Maana sisi tunafundisha waumini wetu wakatende dhambi. Okay, fine. Ikiwa unaona waumini wetu wanatenda dhambi, tulaumu kwa ajili ya hilo. Wewe nani kakufundisha kutenda dhambi? Sasa baba, kila tukifundisha kuhusu grace, watumishi wanaruhusu dhambi, wale wanaruhusu dhambi. Wewe unatenda dhambi, nani kakuruhusu? Na unaomba toba. Unaomba toba ya nini? Kama wewe huna dhambi, unaomba toba ya nini? Dini inatengeneza watu wanafiki. Yes. Religion inatengeneza watu ambao ni hypocrite. Wanafiki. Na inalikazia vizuri. Dini inatengeneza watu wanafiki. Kwa sababu mtu anasema sisi tukihubiri kuhusu neema ya Kristo ambao ni wokovu wa milele, tunaruhusu watu wakatende dhambi. Na yeye anatenda dhambi. Akisema kwamba atendi dhambi, Jumapili asubuhi anaomba toba, anaomba toba ya nini? Kwa sababu wewe hutendi dhambi. Well and good, tunakupongeza kwa hilo. Unaomba toba ya nini? Unaomba toba ya nini? Ni unafiki. Na wewe mtu tunamwambia ajipige kifua mara tatu, aseme kwamba mimi ni mnafiki mkuu. Yaani mnafiki mkuu. Kwa sababu kama hutendi dhambi utaomba toba. Utaomba toba. Utaomba toba. Na yule mchungaji wenu nilimsikiliza mpaka mwisho, nimeshagundua anahamasisha dhambi. Sawa. Na yeye wewe nani alikuhamasisha utende dhambi? Sasa na yeye pia anatenda dhambi. Lakini sisi sio wachungaji wake. Kwa hiyo milele ni kinyume cha ya muda, ina maana ya milele inayodumu. Maana wokovu unadumu. Kitu kisichoisha muda wake. Wokovu ni kitu kisichoisha muda. Waliomwamini Kristo wamepokea urithi wa milele kwa sadaka ya Yesu ya mara moja kwa muda wote. Waliomwamini Kristo wamepokea urithi wa milele kwa sadaka ya Yesu ya mara moja kwa muda wote. Wathesalonike wa kwanza 5:23 24. Pastor, twende hapo. Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24.
5:23 na 24. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. 24. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Hii sio sawa. Nataka isome tena kwa utaratibu 23.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
24.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Kwa hiyo hii sio sawa. Mtume Paulo alikuwa haombi kwa sababu hatuombi kwa ajili ya utakaso. Utakaso sio maombi. Sawa? Alikuwa anazungumza kuhusu uhalisia. Utakaso ni kazi ya Mungu. Mtume Paulo alikuwa anathibitisha uaminifu wa Mungu hapa kwamba yeye anatuhifadhi kwa ujumla wote. Anatuhifadhi, anatufanya kuwa watakatifu, anatufanya kuwa salama. Anafanya hivyo kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ndiye anayetutakasa, ndugu zangu. Hatujitakasi. Hatujitakasi. Maana watu wanaona kwamba haitoshi kujitakasa wenyewe, wanaanza kutakasa mazingira. Kwa sababu kujitakasa wenyewe haitoshi. Sasa twende tupate kazi nyingine. Sasa tujitakase kwa ajili ya mazingira. No. Kazi ya utakaso ni ya Kristo. Na msifu Bwana kwa hiyo
Nimepata utakaso, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
msifu
Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
ona msifu.
Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Kazi ya Kristo ndio utakaso wetu. Ndio maana baada ya kuimba huo wimbo tunapaswa tumshangilie Mungu. Kwa sababu umesema unamsifu Bwana kwa kuwa umepata utakaso. Baada ya kusema ba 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 ba, nitakase Bwana, nitakase. Baada ya kuona Bwana hawezi kutakasa, Bwana anajitakasa mwenyewe, najitakasa mwenyewe. Baba ona kama utakaso wa Bwana unachelewa. Ngoja nijitakase mwenyewe. Najitakasa mwenyewe. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, hata roho ijui. Mawazo yangu. Tunao utakaso. Kwa kuwa utakaso ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu. Kama mtu tukifundisha hivi, maana unafundisha, unaposti clip. Ukishaposti utasema mchungaji wenu ana macho ya uzinzi. Sisi tuna macho ya uzinzi. Wanatukosea sana. Lakini kwa ajili ya Kristo tunayabeba haya yote. Kwa ajili ya Yesu tunayabeba haya yote. Kwamba ni udhia kwa ajili ya Injili. Mchungaji wenu ana macho ya uzinzi. Sisi tuna macho ya uzinzi. Kwa sababu tumefundisha kwamba msamaha wa dhambi ni wa milele. Tunabeba yote kwa ajili ya Kristo. Tunabeba yote kwa ajili ya Kristo. Katika vitabu vinne vya Injili, Bwana wetu Yesu pia amefundisha kweli hiyo hiyo. Angalia Yohana 5:24. Katika vitabu vinne vya Injili, Bwana wetu Yesu pia amefundisha kweli hiyo hiyo. Yohana 5:24. Ela grasso bra igradosh. Mezozo bohatalaha. Eligato bra igradisto branta. Fahamu zetu zinafunguka kumjua Yesu. Amen. Hallelujah. Na tuna ujasiri na wokovu wetu. Twende Yohana 5:24. Umefika? So.
Amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno la Mungu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amepita kutoka,
Mautini kuingia uzimani.
yes. Huu ni uzima wa milele. Kutoka katika mauti ya kiroho na kuingia uzimani. Hili lilitokea katika ufufuo wake, katika ukombozi. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, unapita kutoka mautini na kuingia uzimani. Tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Yaani hiyo hatuna negotiation. Hatuna mazungumzo na shetani. Hebu acha tuzungumze kidogo. This is fact ambayo haihitaji hata tuzungumze kidogo. Tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Tupo katika uzima. Tunatembea katika uzima. Tunaishi humo. Glory to God. Hallelujah. Yohana 10:24. Yohana sura ya 10 mstari wa 24. Yohana 10:24. Twende.
Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki. Kazi hii ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
20 ngapi? 20 ngapi? 20 na
24.
Okay, soma 28. 28. Soma 28. 28.
Nami nawapa uzima wa milele,
Taratibu. Nami nawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala hawatapotea kamwe,
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige
Hapo hapo. Hakuna yeyote ikimhusisha shetani anaweza kutupokonya au kuchukua wokovu wetu. Hii ni kauli na ya jumla, na kila mwamini anapaswa aiweke kwenye ufahamu wake. Mwamini yupo salama milele katika Kristo. Hii ni mistari ambayo tunapaswa tuwasomee wale watu. Amen. Tuwasomee kwa nguvu zote kwamba tunao uzima wa milele. Hakuna anaweza kutupokonya, hakuna anaweza kututoa kwa Baba, including shetani. Hallelujah. Mwamini yupo salama milele katika Kristo. Sema nipo salama milele katika Kristo. Nipo salama milele katika Kristo. Yeah. Hakuna anaweza kuchukua. Hakuna anaweza kuondoa katika Kristo. Hata wewe mwenyewe huwezi kujiondoa. Hakuna yeyote including you, hata wewe. Sio shetani tu. Hata Mungu mwenyewe. Hakuna yeyote. Mathayo 28:20. Mathayo 28:20. Mathayo 28:20. Twende.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Nipo pamoja nanyi siku zote. Siku zote. You have to be conscious. Ni lazima uwe conscious. Useme Bwana umeniacha. Yesu uko wapi? Njia gani umekwenda? Nakutafuta. Njia gani umekwenda? Nakutafuta Yesu. Nakutafuta milimani. Njia gani umekwenda? Watu wanabubujika. Mwambie Yesu yuko wapi? Mwambie Yesu yuko wapi?
Mwambie Yesu yuko wapi? Kufungua Mathayo anasema nipo pamoja nanyi. Inakushushua. Waswahili wanasema Mathayo 28:20 inakushushua. Zile nyimbo sasa ukikaa kwamba ukitafakari kwamba hivi mimi nilikuwa serious. Nyimbo 10 za kuingilia kwenye maombi. Mojawapo huo. Ile ndugu, Mungu amsaidie. Mungu amsaidie. Maana nyimbo zake ni tata. Shuka Bwana shuka. Shuka Bwana. Ora mama mama jele bo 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 bo. Zakata tata. Bwana shuka. Bwana shuka. Ashuke wapi? Akitokea wapi? Ashuke kufanya nini? Glory to God. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Tuwe conscious na wokovu wetu. Sawa? Tutambue kwamba wokovu wetu ni wa milele. Tuwe conscious kwamba wokovu ni wa milele. Na ni vitu vya msingi kama mwamini kuvijua. Mtu yote akiokoka ajue haya. Kabisa ajue. Kwa sababu kutokujua ndiko kunakotuingiza kwenye ujinga. Nipo pamoja nanyi siku zote. Siku zote. Muda wote. Nyakati zote. Majira yote. Mungu yuko pamoja nasi. Hajasema atakuwa pamoja nasi. Yupo. Hii ni present. Hii ni present, ni wakati huu. Thank you Jesus. Mwenye swali tafadhali. Nafikiri next time tutapamalizia hapa na kuingia kipengele kingine. Swali. Hamna swali? Basi simame juu tumshukuru Mungu. Wewe Mungu
wetu ni Mungu unayeweza.
Wewe Bwana,
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Yesu unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya fadhili zako nyingi, asante kwa ajili ya upendo wako wa milele, neema yako inayoishi kwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa umetuhifadhi katika Kristo. Asante kwa sababu unatuimarisha na tunaimarika sana. Maarifa ya Kristo yanazidi kuongezeka katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, utukuzwe milele yote. Asante kwa sababu tumehifadhiwa, mahitaji yametimizwa katika Kristo, katika jina la Yesu. Utendaji kazi wa giza umekoma, magonjwa yamekoma katika jina la Yesu. Tunao muujiza, tunao muujiza katika Kristo. Baba, asante. Asante kwa kuwa wokovu wetu ni wa milele, na huu ndio ujasiri wetu kwamba tumekombolewa milele.
Katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Princess unaumwa? Anaumwa. Ameshapona?